Okay, asante sana. Leo tunataka kuongelea maneno ya amani na nitaanza na kushukuru kanisa la Catholic ambaye ile muungano ya mabishops wa Catholic Kenya nzima. Jana ninataka kusema ni asante sana kanisa langu na mabishop wangu kwa kutoa ile wito mlitoa, na jana walikuja, they came up with a very important statement ya kusema tuache early campaigns kwa sababu Kenya yetu imeishika tu moto ya maneno ya kufanya early campaigns to the expense ya kufanya maendeleo. Kwa hivyo niseme tu kwa bishops ambaye walikuwa jana walitoa wito wao ni kwamba tusitishe mambo ya early campaigns. Kuna watu sasa hawafanyi kazi ingine, kazi yao ni kwenda tu kuzindua vyama na masiasa, kuingia makanisa na siasa. Na niseme nirudishie shukrani Rais William Samoei Ruto. Vile unatembea, umetembea Coast, ninaona unazindua miradi. Hiyo ndio inatakikana kila wakati. Nimesikiza Bwana Kindiki, Deputy President wetu, asante sana. Ile mikutano uko naye kila wakati unahamasisha na kusisitiza mambo ya kufanya development na miradi, tusahau mambo mengine kwa sababu wakati wa siasa utakuja. Kwa hivyo for a second time niseme thank you very much the bishops, Catholic bishops, for coming and urging Kenyans and particularly politicians to stop early politicking and let us focus on development because the time for politics will come na tutaweza kufanya siasa ile wakati. Pili, nikosoe dada yetu Martha Karua pamoja na wale walikuwa na wewe jana pale wakizindua chama chao cha sijui People Liberation Party, ya kwamba tunawaomba unapozindua chama chako, ile kitu ya muhimu sana ni manifesto yako na nia yako ya chama chako na vile utafanyia Wakenya na wale wanachama ambayo wanakuja. Ikiwa sasa itakuwa ni ukienda kuzindua chama, inakuwa manifesto ni Rais Ruto, inakuwa ajenda yenu ni Ruto. Kuanzia asubuhi mlipoanza mkutano mpaka mlipomaliza ni Ruto na Raila na kutoungana ama kuungana. Tunaomba mnapozindua vyama vyenu, na pia tutamwambia ndugu yetu Riggy G, utakapozindua chama chako, weka jina ya rais kando, weka jina la Raila kando. Wewe zindua, tuambie manifesto yako, tuambie ni mpango gani mbadala ambaye unataka kuweka away from Kenya Kwanza na vile wameshikana. Na niseme ya kwamba Kenya saa hii tumekuwa tukiongea sana kwa muda mrefu hii maneno ya winner takes everything ni kitu ambayo tunatakikana tuiangalie sana kwa kindani katika katiba yetu, kwa sababu mbeleni ilikuwa UDA ikishinda inachukua kila kitu, yule mwingine akishinda inachukua kila kitu. Na nishukuru rais kwa kukuja na wito wa broad based government ambayo unajumuisha kila mtu, iwe alikuwa upinzani ama alikuwa wapi, kwa sababu ajenda yetu ni moja, kulete maendeleo kwa Mkenya. Na tutataka kusisitiza ya kwamba hapa Nakuru County kwa mfano, na hii ndio mimi nakosoa Martha Karua pamoja na former deputy president Bwana Rigathi Gachagua. Mnapoenda kusema mambo ya ukabila na kujaribu kuweka kabila moja kando against others, alafu tena mnarudi mnasema ya kwamba Wakikuyu wanakuwa profile. I think it is high time waangalie umuhimu wa siasa. Our country iko na multi-party democracy, tunataka vyama vingi. Nilisikia yule registrar of political parties akisema tuko na vyama sijui 92 ama 97, ambaye that is the strength of democracy. Kila mtu akubaliwe, association kwenye unataka kwenda, pahali unataka kwenda unataka kujiassociate na nani kisiasa, hiyo yote inafanyika na inakubalika katika katiba yetu. Lakini nanyi mwache mambo ya ukabila, kwa sababu tungewaona mkiweka mikakati yenyu kuunganisha Kenya nzima, Vile ndugu yetu Rais Ruto wakiwa na Raila Amolo Odinga wanafanya kulete Kenya nzima pamoja, na hiyo ndio kitu ambaye tunataka ya kwamba the winner takes everything should be a phenomena ya zamani. Tunataka saa hii uchaguzi ikifanyika, ndio kama coalition imekuja na kuna watu ambaye wako like minded people who have better ideas, ama ukiwa na better idea, pana leta tu opposition, fanya aje? Chukua simu. Rais namba yake ni moja na anachukuaga simu ya kila mtu, mwelezee kwa mfumo huu ama policy hii, tunaona ukiweka njia mbadala ambaye ni hii na hii, nafikiria Kenya itakuwa. Lakini wewe ukisema tu kazi yako ati mnaungana nyinyi wote with only one aim, ambaye manifesto, agenda, program, mikakati yenyu yote ni kutoa Rais William Ruto, ninawaambia mtapigwa na mshangao, and you better check your medical records properly, msije mkashikwa na heart attack, kwa sababu mnaona tu Rais Ruto namna hii ataingia second term kwa njia rahisi sana, mkiangaliaga tu. Kwa sababu nini? Yeye anajali wa Kenya. And mimi niko kwa serikali ya Kenya Kwanza, na ninajua mikakati ambaye rais anaweka ni vile tu vile alisema hapo awali, ni kama dunia hii imeingizwa na watu ambayo wameingiwa na pepo ya mashetani. Kazi yao ni kupinga kila kitu ambaye anafumua, unaona wanaenda. Kama jana wamekuwa kule wanaanzisha ile ya Dongo Kundu, tunawaambia njoo Naivasha, rais wetu, tufungue the economic zone ya Naivasha, kwa sababu sisi tunataka watoto wetu wapate kazi pale, tunataka watu wetu wapate mambo ya ajira na mambo mengine. Lakini ikiwa tu kila wakati ni kupinga kupinga kila kitu, nafikiria haitakuwa. Kwa hivyo nahimiza akina Martha Karua, Kenya yetu ni demokrasia, you have a right kuwa na chama chenu, kufanya vile mnavyotaka, lakini don't focus on an individual, don't focus on personality and let's stop these tribal politics. Hapa Nakuru kabila zote 40 something wako hapa, na kama hizo kabila ziko hapa, sisi hapa tunakataa siasa za ukabila na tutakataa kabisa, na tumekubaliana na wana viongozi wa hapa Nakuru County ya kwamba ni lazima tukatae ukabila. Tunajua ni nini ilifanyika kutoka 2000 and 1992 mpaka saa zile rais waliposhikana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakasema never again, tone ya damu itamwagika kwa sababu ya siasa. And we have seen in 2013, 2017 na 2022 hakuna mtu ambaye alikuja akadhulumiwa kwa sababu amepiga. Niliona dada yangu juzi akisema ati oh, utakuwa profile bali unapiga. Hakuna mtu atakuwa. Wewe wacha siasa za fitina, wacha siasa za uchochezi, leteni siasa ambazo issue based, ambayo itasema sisi tutaweka barabara hivi, tutazalisha chakula namna hii, tutaleta watoto wapate ajira, kazi namna gani. Hiyo ndio siasa ambaye tunataka badala ya kwenda kwa hizi siasa. Kwa hivyo tutaomba ya kwamba Nakuru County is a county ambaye tunataka a lot of peace, and a small issue of incitement will blow up the whole country. Tunaomba rais, mkishikana na Raila Amolo Odinga na wale wengine ambaye mtaungana na wao, mulete hiyo serikali ya muungano, leta kila mtu, everybody should be part and parcel of a government that is in place so that tusiwe na oh, ati yule akishinda kila kitu anachukua. Tunataka kila mtu ajumuishwe, hata hawa kina Karua wakitaka washikane na kina Ruto na Raila watengeze serikali moja ambaye haina siasa za kwa sababu Kenya imekuwa ni mahali ya siasa kuanzia siku ya election ikiisha mpaka ile election ingine 5 years down the line. Kwa hivyo tutasema ya kwamba tumeghadhabishwa sana na kuona ile chama jana walipoenda, ajenda ni Ruto, program ni Ruto, kila kitu ni Ruto. Tunawaomba wekeni mikakati yenu na mfanye siasa zile zinatakikana. Kweli vile nimesema ya kwamba ninaunga mkono Rais William Samoei Ruto, muungano wake wa broad based, na kumlete yule mtu ambaye alikuwa mpinzani wake mkubwa, kumlete karibu waweze kufanya, na tunataka na ninajua rais alimsaidia sana kama nchi, hatusemi kama Raila, kama nchi, kama candidate wa Kenya katika ile uchaguzi ambaye hatukuweza kupata, na unajua nilisema inatakikana tuangalie pia hiyo process. Unakumbuka yule mwana South Africa, yule representative chairman wa African Union Commission aliyechaguliwa kutoka South Africa. Raila angetaka, he would have put a stalemate. Angekataa waende raundi ya kwanza, ya pili mpaka ya 500 na bado zile kura zingebaki, lakini kwa sababu ya that statesmanship ya ndugu yetu Bwana Raila alikubali. Baada ya pale akasema wacha ajiondoe ndio yule aweze kupata, na tukapata chairman bila kuleta stalemate, and that is what we are saying, that is the leadership ambayo tunataka. Si ukiona unataka tu kuleta vikwazo ndio lazima ni wewe. Raila alipoona yule amemzidi na kura kidogo sana, tatu peke yake, angetaka kuendelea kama vile walivyofanya South Africa mpaka ikaahirishwa ikaletwa tena baada ya miezi 6, angefanya vile, lakini alijitoa. Lakini aliporudi hapa, ninajua anatembea, anazunguka kila mahali, na amesema ya kwamba anafanya consultation na watu wake. Tunamwomba pia aje Nakuru tumpatie maoni yetu, na maoni yetu ni kuunganisha Kenya. Part of what we would want anapofanya uamuzi wake. Hata unajua watu wengi wamemwambia simama rais na mambo mengine, ni ile kitu ambaye tuliongelea kwa NADCO, na NADCO yeye na rais walikaa wakateua kamati ambaye ilikuja na mambo machache ambaye walitaka tuyazungumzie kule bungeni. Hiyo ndio mambo ningetaka waangalie. Kama ni vile nimesema hapo awali, the winner takes everything should be a phenomena and political issue of the past. Tunataka katika ile NADCO ambaye alikuwa ameweka some members ndani na Ruto akaweka some members ndani, hiyo NADCO turudishe hiyo mswada bungeni ambaye aconsider tuwe na prime minister wa nchi hii, tuwe na leader of opposition katika serikali na tuwe I mean, katika mamlaka ya utawala na tuwe na president. Kwa hivyo ile NADCO report iletwe bungeni sasa, tuanze na ifikirie sana, anapofanya uamuzi wake aifikirie akiwa na mawazo ya ripoti ya NADCO ambayo ilikuwa itaweka prime minister ndani, italeta mpinzani mkuu wa leader of opposition awekwe ndani na president awe ndani. Hiyo itaweza kujumuisha, kwa sababu hii sasa mtu kama huyu Kalonzo anapiga piga kelele, angekuwa leader of opposition kama anataka ndani ya bunge, asemage mambo yake akiwa ndani ya bunge, awache kusema tu na kwenda kuincite watu, alete hiyo maneno kule bungeni iwe ijadiliwe katika zile sekta zimewekwa za kujadiliana. Bunge is one of the places ambayo itajadiliana. Ikifika ni referendum, kama itawekwa prime minister, ifike iletwe ni swali katika referendum wakati wa uchaguzi. Tukimalizana na uchaguzi ambaye president kama vile NADCO ilikuwa imesema president achaguliwe, alafu prime minister awe anachaguliwa baada ya uchaguzi. So iwekwe kama swali kwa ya referendum wakati watu wanapiga kura ya 2027. Alafu ikipita, then prime minister na huyo leader of opposition waanze leader of opposition atajulikana kulingana na chama ambayo itakuwa ndio wachache ama ndio ina opposition wa bunge, naye prime minister apewe nafasi ya kuweza kuchaguliwa kule bungeni. Pili, ninataka kuhimiza ya kwamba kuna mambo machafuko mengi yanafanyika katika idara nyingi zetu za hapa KWS, particularly Lake Nakuru National Park. Na ninashukuru jana mama ya Brian, bibi yake na wale mashahidi, ODPP ofisi ya Nairobi imeregesha file Nakuru na kusema wachukue statements upya, ndio tuweze kupata justice for Brian Odhiambo. Niseme ni asante bwana ODPP kwa kurudisha, na DCI walioamrishwa waende wachukue afresh the statements, na hata zaidi ya hapo sasa tuko na watu wawili ambao walikuwa hawajapeana ushahidi wao. Wale walikuwa baada ya Brian kushikwa nje, wao walikuwa wameenda kufanya samaki kule ndani, walipoona polisi wakajificha pale kwa misitu ile, Wako na ushahidi zaidi ya kusema ya kwamba Brian alikuwa ndani ya ile gari na ni maaskari wagani walikuwa naye kwa ile gari, kwa sababu ile walipotoka hapa kwetu walichukua tu Brian na kuingia, watu wengi hakuweza kuidentify, lakini kule ndani kulikuwa na vijana wawili ambaye wako na added information ambayo itasaidia katika mambo ya kutatua kesi ya Brian. Hizi zaitwa nini? Vita na kutandika watoto wetu kila wakati wanapoingia kwa KWS. Juu kuna kijana ametoa, nafikiria Waronda kule, alitoa ushahidi akasema vile alitolewa nguo akapigwa. Mimi na nitashare na nyinyi picha ya kijana mmoja kutoka Naivasha, mvuvi ambaye ametoka Naivasha akakuja Nakuru kufanya, aliposhikwa na wale maaskari wa KWS, ile vita wali, na wana, ni kitu nimekuwa nikiambiwa kuna raping ambayo inaendelea, lakini nimeambia hata yule wamama walipokuwa hapa jana kuniona, nikawaambia wanipe hiyo majina ya hao akina mama na wasiogope. Kuna kitu inaitwa witness protection, tutawapatia that witness protection na watatusaidia kupata justice. Wamama wakienda washiko kule wanafanyiwa mambo ya rape. Vijana wetu wanapigwa. Huyo kijana wa Naivasha nitaonyesha, wanapigaga vijana wetu miguu upande wa chini kupitia kwa mimea ambayo inaitwa kwa Kikuyu inaitwa dhafaia, na unajua vile inawacha, unapita pale ndani kama dakika 10 na kupigwa miguu, alafu unakuta unapigwa miguu ndio usiweze kutoroka. Sasa tunaambia, nimeshaweka swali kwa waziri Bwana Rebecca Miano, Madam Rebecca Miano ambaye anahusika na mambo ya misitu ya tourism and wildlife. Nimeshaweka na mimi najua saa zile kwa kamati pia nimeweka swali, kwa kamati ya usalama nimeweka pia swali ndio tuweze kupata majibu, na pia nimeweka swali kwa hiyo kamati ya tourism and wildlife kuwauliza ni njia gani mwafaka watoto wetu wanaweza pata njia ya kuingia kule kwa samaki Lake Nakuru National Park, wafanye that economic activity ya kuvua samaki kwa manufaa ya kupata faida, na wakubaliwe wapewe leseni kama inavyopeanwa Lake Victoria, Lake Naivasha na lake zingine. Wanapewa leseni, wanapewa boats, wanapewa mpaka nets za kwenda kufanya. Kwa hivyo hiyo vitu yote itasaidia kupunguza maneno ya ajira kwa vijana wetu hapa, na ni watoto ni wengi, na hii lake yetu imebarikiwa kuwa na samaki in their millions. Kwa hivyo itatupatia vijana wetu watapata nafasi kuingia kule na waweze ku. Ya mwisho ni mambo ya kaunti za tulikaa na management ya kaunti na tukasikizana ni muhimu ya kwamba kuwe na public participation kwa mambo ya manyumba, na tukawaomba watukubalie wasiende kufuruga, lakini nasikia yule alikuwa anahusika amepatwa na ugonjwa kidogo, hawezi kukuja kufanya hiyo public participation. Kwa hivyo tunaambia watu wetu waendelee kutulia so that kama kuna agenda yoyote ya registration, ninajua association ya tenant wametoa mwelekeo wao na ni vizuri pia county iconsider. Na ile ya muhimu ninauliza ni county assembly, tafadhali hebu fikirieni kulete mswada bungeni wa manyumba ya county ipate kuuziwa wale ambaye ni tenants. Hiyo ndiyo program ya serikali iko, ambaye you pay a house with only one intention that after some years the house will be yours. The affordable housing ziko na hapa zetu ziko nyingi sana, Moi Estate wapi, Phase 2, Kaloleni C, Ojuka, kule kwingine kote, hizo zote ziko so that we can be able to help our people towards owning a home. Hakuna kitu katika dunia hii ambaye ni muhimu kama kukuwa na mahali unaenda kulala. Asante.